Ilipigwa msikilizaji kaunta, ilipigwa kaunta msikilizaji, haijawahi kushuhudiwa. Karim Benzema anamwambia Kylian Mbappe, hapa Real Madrid mie ndiye kusema, muulize Cristiano Ronaldo aliniachia hii mikoba. Vinicius aliingia langoni akawala achenga mabeki kama watatu, akamtafuta Karim, Luka Modric, kisha Karim alikuwa ameotea akarudi, yupo katika hali nzuri, anapachika goli la pili msikilizaji wangu, goli ambalo kwamba litakuwa linatupeleka extra time. Wanatoka nyuma na kupachika bao la pili. Mjanja sana Karim msikilizaji. Alijua amejenga kibanda kisha akarudi na anapachika goli la pili msikilizaji wangu, bao ambalo kwamba huenda likatusukuma kwenye extra time. Ikiwa timu mojawapo haitapata bao, maana yeyote atakayefunga bao jengine atafuzu moja kwa moja msikilizaji. Ruka kwelikweli, Courtois goalkeeper yule Mbelgiji wa Real Madrid anasema mcheza kwao kama hakutunzwa hutuzwa. Hapa msikilizaji, Karimu anafunga bao la pili, anakuwa 2-2. Sheria ya goli la ugenini ingeisaidia PSG, lakini bado anaingia tena Vinicius golini, Karim Benzema kule. Ai, ai. Ai, ai. Ah. Hakuna tena extra time msikilizaji, hakuna tena penalti msikilizaji wangu. Karim Benzema anafunga hat-trick msikilizaji wangu, kama alivyofunga hat-trick jana Lewandowski msikilizaji. Karim Benzema anafunga hat-trick msikilizaji wangu. Hassan Juma atakuwa amefurahi kweli kweli. Mashabiki wa Real Madrid wanaimba. Vinicius anashirikiana na Karim. Hapa msikilizaji, linafungwa goli la ufundi. Hapa msikilizaji, Real Madrid wanaingia robo fainali. Huyu ni Karim Benzema msikilizaji, chini ya dakika 2 anapachika goli la pili, chini ya dakika 2 anapachika goli la tatu Karim Benzema msikilizaji. Kazi ikwisha, unless PSG wafunge goli wanayaaga mashindano haya msikilizaji wangu. Unless PSG wafunge goli wanayaga mashindano. Vinicius Junior anapiga busu lile daluga la Karim Benzema, anasema mamako ni lini alijifungua mtoto mwenye thamani kama wewe? Mauricio Pochettino ambaye hana mazoea ya kushinda mechi kama hizi. Kumbuka fainali akicheza Liverpool dhidi ya Spurs akapigwa mawili. Na mwangalie huyu kocha msikilizaji wa PSG Pochettino, ananikumbusha Amope. Ni msimu wa siasa. Amope watu wanajaa kwake, mikutano yake inajaa halaiki ya watu. Opinion polls zikifanywa Amope anaongoza msikilizaji. Siku ya kura zikishahesabiwa kura msikilizaji, Amope anajikuta ameshindwa na Andunja ambaye hakuwa na halaiki ya watu. Amope anaamua kuwaita wafuasi wake waje nyumbani kuwashukuru hata kama alipoteza msikilizaji wangu. Hivi tunavyozungumza boma lake Amope limefungwa, ni mijeledi na viboko.